Afrika, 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 Afrika.
Sawa.
Kama ka fresh.
Fresh ambao naenda.
Hizi nini?
Hizi shughuli zetu.
Yaani shughuli gani yani mzee wa kazi?
Mimi ni mchezaji wa 12, kwa hiyo ndo tunacheza.
Kwa upande upi huo?
Eh?
Kwa upande upi?
Uwanja, nje ya uwanja.
Yaani zinacheza Simba na Yanga kwa upande upi huo?
Wekundu wa Msimbazi, Simba mnyama.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba Simba bila hizi madude hawashindi.
Hakuna, Simba ina uwezo wake mkubwa, na niwaambie tu leo ndo tunavunja ile dukuduku aliyekimbia. Na maana atakayefungwa leo ndo aliyekimbia tarehe 8.
Lakini umesema mchezo, yaani mchezaji wa 12 kwa maana kwamba mnasaidiwa, wanasaidiwa na hizi?
Sasa kusaidia na hizi ni dua. Kila mtu kiumbe anaomba dua. Umeona? Sasa Mwenyezi Mungu ndo anayejua kwamba wachezaji wetu nao wana uwezo mzuri sana, ila leo ushindi upo wana Simba, tushangilie kwa pamoja wote.
Unaonaje ungepiga tu jezi alafu na dua lakini ukachana na hizi?
Kuna kila mtu ana maombi yake, kila design yake. Mwingine anaomba kwenye miti mikubwa, wengine anaomba kwenye madhabahu. Kila mtu ana maombi yake kwa kifupi.
Au ndio kitu kimetoka Pemba nini mzee?
Hiki miono Tanga kwa Msisi.
Wapi?
Miono Tanga kwa Msisi. Sasa kuagizwa, mimi ndo kazi yangu, ni mchezaji wa kumbe hivi nabadilika.
Kumbe ile makando kando ambao wanasemaga ndo haya eh?
Makando yapi hayo?
Yale makando kando yale.
Yapi hayo?
Sione kwamba endapo Simba mkishinda nasikia wamekuja wanatufunga bila makando kando.
Waliokimbia wale tarehe 8.
Walokimbia mimi sijui.
Leo.
Kina nani
Maana atakayefungwa leo ndo kakimbia tarehe 8.